Tena nguvu Baba, sababu tumefika ndani ya nyumba yako. Mahali hapa panapatikana vyote, kama vile tumeimba. Mahali hapa tunapata salama, ni mahali hapa tunatoa furaha, ni mahali hapa waliokuwa na shida wakiwa hapa, wanapotoka hapa Baba wanasikia wanafurahi, sababu tayari shida zimetatulika. Yule aliyekuwa na magumu anapofika hapa Baba, anapotoka mbele zako anakutana tayari umekwisha kumfariji, umemtendea. Ndio kwa maana tunahitaji utujaze nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu zako zijae ndani yetu. Tunahitaji Roho Mtakatifu afanye kazi ndani ya maisha yetu. Tunahitaji Roho Mtakatifu atuongoze Baba. Roho wako atutawale jioni ya leo. Roho wako atuhimize Baba. Roho Mtakatifu ndiye afanye kazi jioni ya leo. Sisi tukae kimya naye atumike. Tunahitaji uwepo wako ndani yetu. Tunahitaji presence yako. Tunahitaji tukuone Baba. Tunahitaji tukusikie kwa nyimbo. Tunahitaji tukusikie kwa neno lako. Tunahitaji tukuone Papa. Tunahitaji utumike jioni ya leo. Tunahitaji utofauti. Acha Roho Mtakatifu aonekane mahali hapa. Roho wako atembee tembee kabisa. Aondoe takataka lote mahali hapa. Roho Mtakatifu afanye maajabu. Roho wako atuonekanie ndani ya shida zetu. Roho Mtakatifu atutatulie Baba. Roho wako afungue vile ambavyo vilikuwa vimefungwa. Acha Roho Mtakatifu akatekate njia za mbali na za karibu. Roho wako Baba tunahitaji kumuishi. Asante Baba kwa kuko Baba. Asante kusema nasi jioni ya leo. Asante kututawala Baba. Asante kutawaliwa na Roho wako. Asante kutuonekania Papa. Tunashukuru kwa uwepo wako Baba. Asante kwa kuko Mungu Yesu Kristo. Tutakanyanga shetani leo. Tutakanyanga shetani leo. Oh, kwa uwezo. Haleluya sote. Kwa uwezo. Kwa ushindi. Yo, tutafukuza mahewa zote. Tutafukuza wachawi hapa kwa jina la Yesu. Yo, haleluya. Ndugu yangu kwa uwezo. Kwa ushindi. Tutakemea magonjwa yote kwa jina la Yesu. Tutafukuza magonjwa ndugu. Kwa uwezo. Kwa ushindi. Mungu wangu tena kwa uwezo. Kwa ushindi Baba. Otokonyata satana lelo. Nakonyata satana lelo. Yesu nde Masia. Oh, yelonga. Oh, Yesu nde elonga. Elonga. Yo, onakonyata satana lelo. Solo yokonyata satana lelo. Yesu nde lobiko. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah, elonga. Oh, Yesu nde lobiko. Tokonyata satana lelo. Oh, tokonyata satana lelo. Yesu nde makasi. Na elonga. Oh, Yesu nde lobiko. Oh, Yesu nde elonga. Karibu kwa maombi, funga nguvu za giza, ondoa pepo za udhaifu mahali hapa. Karibu. Tuko mbele zako Baba, tuko mbele zako tukiamakia makusudi mabaya yote tena jioni ya leo. Pepo za udhaifu katikati yetu, pepo za kutuletea mawazo ya nje, pepo za kutuletea yale yote tuliyapitia yapate kushindwa Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, makusudi mabaya yote ambayo yangelijiinua hapa, hewa zote mbalimbali, kila kusudi la mwovu shetani juu ya mkutano wa leo, yote ambayo angelikusudia katikati yetu yapate kushindwa kabisa, yalaaniwe. Mitego yote ya mwovu shetani, pepo za lufatano, hewa mbalimbali zote ambazo zingelitusindikiza zishindwe kabisa, zilaaniwe jioni ya leo, zichomwe kabisa. Tunakatakata singa zote za mwovu shetani mahali hapa, tunavunja kila vibambazi ambavyo vingeachwa hapa, kila mitego ya mwovu ibilisi, yote ambayo ingelituwinda, yote ya kutuiba zamu jioni ya leo, mashambulizi mbalimbali ya kutuondoa ndani furaha, ya kutuondoa ndani kitu, ya kutuondoa ndani uwepo wako, yashindwe kabisa. Hewa za magonjwa zote zikome, pepo za kulilisha watoto, pepo za kutusumbua sumbua, distraction zote za kila aina tunazifukuza ndani ya mkutano wa leo, zishindwe kabisa, zilaaniwe. Toka shetani, koma kabisa, hauna nguvu, tunakutangazia, hauna mamlaka mahali hapa, hauna uwezo shetani, ondoka na ujanja wako. Asante Baba, asante kusikia ombi letu jioni ya leo. Asante msaada wetu, wewe ni Mungu. Asante kwa kuwa unatujua Baba, hautakubali shetani kupata nafasi mahali hapa, katika jina lako Yesu Kristo, amen. Tanda hema juu yetu Baba, tusikumbwe na pepo. Tanda hema juu yetu Yesu wangu,
Tusikumbwe na pepo.
Tanda Baba
Tanda hema juu yetu Baba, tusikumbwe na pepo.
Tanda hema juu yetu Baba,
Tusikumbwe na pepo.
Katika nyimbo juu yetu Baba yangu,
Tusikumbwe na pepo.
Kwa neno lako juu yetu Baba yangu,
Tusikumbwe na pepo.
Tuko nyumbani mwako juu yetu Baba yangu,
Tusikumbwe na pepo.
Tanda hema juu yetu Baba,
Tanda hema tusikumbwe na pepo.
Acha tuambie Baba, tumuoneshe mahitaji yetu, tumuoneshe shida zetu. Yeye ndio anajua haja ya roho zetu, anajua tunahitaji nini, anajua kila mmoja na shida yake, anajua kila mmoja nini ndio inamstahili. Basi onesha Mungu mahitaji ambayo uko nayo, na mimi nimuoneshe Mungu mahitaji yangu, tupate kuona lile ambalo atafanya katikati yetu. Karibu basi kwa maombi. Baba, tuko hapa tena, hatutachoka na kukuita kabisa, sababu ni wewe unatuambia ya kwamba tukuite, tuombe bila kuchoka, tukuite kwa wakati wowote ule ule unaofaa na usiofaa. Baba, tuko hapa, tuko hapa, unatuona, unajua mahitaji yetu, unajua mahitaji yangu, unajua haja ya moyo wangu. Unisaidie Baba, kumbuka kanisa lako, kumbuka wenzetu wote, watoto wako wako hapa, sisi sote, kila mmoja unamjua Baba, utusaidie. Unajua mahitaji yetu Baba, utufungulie milango ya mbali kama vile ya karibu, tutende miujiza, onekana kwetu Baba, uko Mungu, tufungulie njia ambazo zilikuwa zimefungwa, tukatie njia Baba kwenye hatukuwazia. Baba, sema neno moja kwa ajili ya mahitaji yetu, makubwa kama vile madogo, hakuna lisilowezekana kwako. Kila mmoja unamuona. Asante Bwana, maana uko mwema. Neno lako linatuambia moto moyoni, pia kinywani. Ninaamini Baba hautatuacha. Unajua mwili yetu inahitaji nini Baba, ikiwa ni chakula utatupatia, ikiwa ni pesa utatupatia, ikiwa ni vazi utatupatia, ikiwa ni maji ninaamini utatupatia. Asante Baba, maana uko Baba, na ninaamini umetusikia Papa, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Basi acha tutaombea kazi ya Mungu nayo tena jioni ya leo. Tutaombea na wenzetu ambao hawajafika, wale ambao wamezaifuka, wote tuwaweke mbele za Mungu. Tutachanga, tunaombea na wagonjwa na wamama wajawazito wenye shida mbalimbali, wote tuwakumbuke, na wale wote wa kuonekana tuwaombee. Basi karibu kwa maombi. Tuko mbele zako Baba, tuko hapa, tunakuonesha tena kazi ya leo. We mwenyewe ufanye kazi Papa, sisi tukae kimya, tutulie kabisa, tuone lile ambalo uko nalifanya ndani ya mkutano. Tukae Baba, tutulie, tunyamaze kabisa, na wewe njoo ufanye kazi ndani ya mkutano wa leo. Wenzetu hawajaingia, tunawaombea Baba, wale wangali njiani kuja kusikia neno lako, tunawaombea Yesu wasaidie ili nao wafike salama kama vile sisi tulifika salama, na jina lako litabarikiwa. Wagonjwa mahali walipo Baba uwasaidie. Kumbuka kila mmoja, tuna wagonjwa ndani ya manyumba, tuko na wagonjwa ndani ya jamaa. Yesu tukumbuke, utusaidie Papa. Tunakuonesha wagonjwa waliofanya kazi na wengine wako ndani ya mahospitali. Yesu wote watembelee. Wamama wajawazito usiwaache, wenye shida mbalimbali wakumbuke. Asante Bwana, maana ninajua utatenda, ninaamini utatenda Papa. Asante kwa kuwa utajitumikia, hautasahau wale ambao wamerudia nyuma, wale ambao wamezaifuka. Baba utawatia nguvu tena na kuwakumbuka na kuwaleta kwa kazi yako. Tunaomba na asante Mungu wangu, ni katika jina lako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amena. Acha tumwache Baba David kushukuru kwa kipindi hiki, na utaombea yale ambayo yanabaki nyuma. Karibu kwa maombi.
Mtakatifu, Mungu mwenye uwezo, mkamilifu na mwenye haki, Mungu wa kuita na kusikia, mwenye nguvu na mwenye utukufu ni wewe.
Yesu Kristo.
Tunaendelea tena kuja na moyo wa shukurani mbele zako tukisema asante kwa kazi kubwa umeyafanya mahali hapa. Baba, umepigana vita vingi sana ili siku tuweze kuwa mahali hapa kuja kuita jina lako.
Kweli Baba, tunashukuru Yesu.
Baba, kuna wengi wametamani kupata huu muda lakini hawakuweza kufikiria. Na kama tumepata sisi Baba, hatujalipa lolote.
Kwa yale yote Bwana.
Ni neema tu na kibali toka juu mbinguni Yesu. Waliolala walala kwa maana salama, umewachunga wote na wameamka tena kwa maana salama. Wote tumechunga tena mchana mzima na mpaka jioni leo tuko wazima, tunasema asante. Baba, ni wajibu wetu kuja tena machoni pako kuleta shukrani zetu mbele zako.
Yesu. Kweli Baba.
Tunahitaji Roho wako endelee tena kutawala ibada ya leo. Aendelee kutuongoza na kufanya kazi yake mahali hapa. Nguvu zako endelee kutanda hema mahali hapa. Uendelee kugusa kila mmoja aliye hapa Yesu Kristo. Wamekuja na matatizo yapate kutatuliwa jioni hii. Waliokuja ni wagonjwa wapate kuondolewa ugonjwa. Waliokuja wote wana mahitaji mbalimbali, acha mahitaji yapate kutimilika katika jina lako Yesu Kristo.
Baba. Kweli Papa.
Najua shetani muongo na mdanganyifu hataki wanapoona, akiwaona anakuja kutafuta uso wako, anajiingiza kwa siku kuja kuwapotosha na kuwapoteza. Tunaenda kuvunja makusudi yake yote, mioyo ya kuzimu yote, uzoefu wa kiroho, nguvu za giza zote za visukumizi za elfu tano tunazikemea katika jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mioyo mibaya tunaikemea, ambayo inakubali na jina lako Yesu, tunaivunja na kuyapiza, tunateketeza na kuichoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Shindwe kabisa.
Acha uwezo wako Mungu endelee kusimama mahali hapa na kufanya kazi pamoja nasi.
Choka.
Endelea kutawala mhubiri, mwongozi na watakaofanya kazi zingine zote, uendelee kuongoza katika yote. Tuache vipindi vyote kwa mbele yetu mikononi mwako. Roho wa Bwana kamata kontrol ya kila kimoja, usituachilie kamwe. Baba, tunasema asante kwa yote kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amena. Tukisema wote amen, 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 amen. Amena. Basi tukae. Mungu awabariki kwa hatua zile ambazo mmesimama. Basi tunaenda kusikia nyimbo za waimbaji. Tutasikia kwanza nyimbo za waimbaji. Karibu waimbaji, na Mungu awabariki.
Today. And though I haven't lost my faith, I must confess right now that it's hard for me to pray. But I don't know what to say. What to say. I don't know where to start. Where to start. As you give the grace, with all that's in my heart, I will sing. I will praise, even in my darkest hour, through the sorrow and the pain, I will sing, I will praise, lift my hands to honor you, because your word is true. I will sing. Lord, it's hard for me to see all the thoughts and plans you have for me. But I nga nabikisami nekulusu, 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 nga napambolami kuna nzoka mibale na Golgota, Yesu na nga alongaki Satana. Kuna nzoka mibale na Golgota, Yesu na nga alongaki Satana. Na yango tala ntina ngai nakoyembela yo ntango nyonso na bomoi na nga. Mosusu azali te, kaka yo Yesu na nga, yokufelaki nga na ekulusu. Na yango tala ntina ngai nakoyembela yo ntango nyonso na bomoi na nga. Mosusu azali te, kaka yo Yesu na nga, yokufelaki nga na ekulusu. Kuna na ekulusu,
Kuna na ekulusu,
Yesu angangi, Eli, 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 lama sabakatani. Kuna na ekulusu,
Kuna na ekulusu,
Yesu angangi, Eli, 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 lama sabakatani. Ekokisami, yotiki ngai mpona nini Yawe? Eli, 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 lama sabakatani. Na yango tala ntina ngai nakoyembela yo ntango nyonso na bomoi na nga. Mosusu azali te, kaka yo Yesu na nga, Nga nayebi kati na mokili oyo ye ezali se na moto moko oyo akufelaki ngai ye. Na yango tala ntina ngai nakoyembela yo ntango nyonso ye na bomoi na nga. Mosusu azali te, kaka yo Yesu na nga, yokufelaki nga na ekulusu. Yeah. Na yango tala ntina ngai nakoyembela yo ntango nyonso ye na bomoi na nga. Mosusu azali te, kaka yo Yesu na nga, yokufelaki nga na ekulusu. Kule msalabani Yesu amelalamika, Eli, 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 lama sabakatani. Kule msalabani Yesu amelalamika, Eli, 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 lama sabakatani. Na ndio maana ninakuimbia saa yote ile kwa maisha yangu, mwengine haiko mpaka we Yesu wangu ulinikufia msalabani. Yeah. Ndio maana ninakuimbia saa yote ile kwa maisha yangu, mwengine haiko mpaka we Yesu wangu ulinikufia msalabani. Jangwani wana Israeli waliumwa na nyoka, waliteswa waliteswa oh, waliteswa jangwani. Jangwani wana Israeli waliumwa na nyoka, waliteswa waliteswa oh, waliteswa jangwani. Walipomnung'unikia Mungu na Musa, walipomnung'unikia Mungu na Musa, hasira yake Bwana ikawaka juu yao, nyoka za moto zikaja zikawauma. Hasira yake Mungu ikawaka juu yao, nyoka za moto zikaja zikawauma. Waliteswa sana, wengine kufariki. Wana Israeli waliteswa, waliteswa sana, wengine kufariki. Wana Israeli waliteswa. Jangwani wana Israeli waliumwa na nyoka, waliteswa waliteswa oh, waliteswa jangwani. Jangwani wana Israeli waliumwa na nyoka, waliteswa waliteswa oh, waliteswa jangwani.
Wana Israeli, atakayeitazama ndiye atapona. Atakayeitazama ndiye atapona. Baba Mungu kwa upendo wake kamtuma Musa mtumishi wake, jenga nyoka ya shaba kwa ajili ya wana Israeli, atakayeitazama ndiye atapona. Atakayeitazama ndiye atapona. Nyoka ya shaba iliinuliwa jangwani kuwa wokovu kwa ajili ya wana Israeli. Hivyo hivyo Yesu ameinuliwa kwetu kuwa wokovu kwa kila atakaye muamini. Nyoka ya shaba iliinuliwa jangwani kuwa wokovu kwa ajili ya wana Israeli. Hivyo hivyo Yesu ameinuliwa kwetu kuwa wokovu kwa kila atakaye muamini.
Ni ole kwako ndugu yangu usiyemwamini Bwana Yesu,
Umefananishwa na wana Israeli jangwani waliokataa kuitazama nyoka ya shaba, wakafariki, wakafariki. Ni ole wako ndugu yangu usiyemwamini Bwana Yesu, umefananishwa na wana Israeli jangwani waliokataa kuitazama nyoka ya shaba, wakafariki, wakafariki. Oh, ni ole wako ndugu yangu usiyemwamini Bwana Yesu, umefananishwa na wana Israeli jangwani waliokataa kuitazama nyoka ya shaba, wakafariki, wakafariki. Ni ole wako ndugu yangu usiyemwamini Bwana Yesu, umefananishwa na wana Israeli jangwani waliokataa kuitazama nyoka ya shaba,
wakafariki, wakafariki.
Amena. Tushangilie basi waimbaji wetu. Tunashukuru kabisa. Tunamrudishia Mungu utukufu. Asante, Mungu awaibariki waimbaji wote. Tunashukuru Mungu wetu kuendelea kujitahidi kumwimbia Mungu. Naamini msipochoka Mungu atawalipa, msipozimia mioyo. Basi tunaingia kwa hatua ya pili. Acha tutakaribishana kwanza kabla ya kuendelea, na tutaacha Yesu wetu ambaye anaacha tuko hapa tukishangilia basi sote kwa shangwe na vigelegele, tukisimama kabisa. Amen, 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 amen. Acha tumkaribishe mchungaji wetu. Karibu baba, na Mungu akubariki tena. Amen, amen. Tunakaribisha mtumishi wa Mungu Baba David. Karibu kwako baba, na wewe Mungu akubariki tena jioni ya leo. Amena. Karibu kwa baba wote ambao wamejitahidi. Kwa niaba ya baba, acha tuache tena Baba John kusalimia kanisa. Amena. Wamama wote tunashukuru kwa pamoja na nyinyi. Tunashukuru tena, tunasema asante. Acha Mungu awabariki jioni ya leo. Dasimire basi tutasalimia kanisa. Amena. Watoto wetu tunasema karibu kwao. Wamalaika wote tunasema karibu kwao, ambao wanatushiriki hatuwaone na macho ya mwili, lakini tunaamini wako hapa. Tunashukuru kwa ile, naamini hatuna wageni katikati yetu. Wa vijana wetu sikuwakaribisha, na nyinyi karibu kwenu, na Mungu awabariki.
Basi kanisa.
Amen.
Amena. Hatuna wageni, naona sie wote ni watoto wa nyumbani. Basi tunashukuru kwa ile ndio mpango wa Mungu kwa leo, na ikiwa wangali watafika ingali amina tu. Karibu basi kwa yule ambaye anaweza kuwa iko na shukrani, ikiwa una jambo la kumshukuru Mungu wako, karibu basi kwa muda huu. Amena.
Na mimi namshukuru Mungu kwa yote, anatuchunga wiki yote mzima. Mimi nawazia mimi nafanya wiki hapa, mimi nashukuru Mungu, lakini ndaimba kadogo.
Amen.
Sisi. Je suis dans la joie quand on me dit, je suis dans la joie quand on me dit, allons à la maison de l'Éternel, allons à la maison de l'Éternel. Je suis dans la joie quand on me dit, je suis dans la joie quand on me dit, allons à la maison de l'Éternel, allons à la maison de l'Éternel, à la maison de l'Éternel, il y a la paix, à la maison de l'Éternel, il y a la joie, à la maison de l'Éternel, tout est possible. Allons à la maison de l'Éternel, allons à la maison de l'Éternel, à la maison de l'Éternel, il y a la paix, à la maison de l'Éternel, il y a la joie, à la maison de l'Éternel, tout est possible. Allons à la maison de l'Éternel, allons à la maison de l'Éternel. Je suis passé dans ce monde, je n'ai pas trouvé le bonheur dans ma vie. Mais à la maison de l'Éternel, j'ai la paix. Je suis heureux de pas connu le nom tout-puissant. Ah, je suis passé dans ce monde, je n'ai pas trouvé le bonheur dans ma vie. Mais à la maison de l'Éternel, j'ai la paix. Je suis heureux de pas connu le nom tout-puissant. Ah, à la maison de l'Éternel, il y a la paix. À la maison de l'Éternel, il y a la joie. À la maison de l'Éternel, tout est possible. Allons à la maison de l'Éternel. Allons à la maison de l'Éternel. À la maison de J'ai beaucoup souffert dans ce monde et je n'ai pas eu la paix. Mais à la maison de l'Éternel, j'ai eu la paix. Je suis heureux de pas connu le nom tout-puissant. Ah, j'ai beaucoup souffert dans ce monde et je n'ai pas eu la paix. Mais à la maison de l'Éternel, j'ai eu la paix. Je suis heureux de pas connu le nom tout-puissant. Ah, à la maison de l'Éternel, il y a la paix. À la maison de l'Éternel, il y a la joie. À la maison de l'Éternel, tout est possible. Allons à la maison de l'Éternel. Allons à la maison de Allons à la maison de l'Éternel. Allons à la maison de l'Éternel.
Amena, amena. Mubarikiwe sana, asante. Mnanifurahisha. Mungu awabariki watoto wetu. Mnaimba wimbo ambao tulifungua nao Biblia. Nashukuru sana kabisa. Ile neno njo tulisoma. Ndani ya Mungu njo muko furaha. Ndani ya nyumba ya Mungu njo tunatoa furaha. Sio vile tulisoma. Ndani ya nyumba ya Mungu ni pale tunatoa baraka. Ndani ya nyumba ya Mungu njo tunapata amani. Tunashukuru sana. Tulitembea tembea ndani ya ulimwengu hatukupata salama huko. Lakini ndani ya nyumba ya Baba tunapata amani hapa. Asante, Mungu awabariki kwa uimbaji. Mmekamilisha ile neno ambao tulisoma wakati tulianza. Mungu awabariki kabisa. Basi tunaendelea mbele. Nafikiri hakuna mwingine. Ikiwa kuna mwingine, karibu.
Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Ya, nataka kumshukuru tena Mungu kwa makuu na maajabu alinitendea kwa vendredi magharibi. Mama, sijui mimi nasikia kama sijui furaha na saa moya, at the same time mimi nasikia kama kusimama mbele sasa wanadamu anaweza sema inakuwa kila siku mbele ya Mungu po tunaonesha Mungu, tunamshukuru Mungu kwa makuu na maajabu iko natutendea maisha. Ya vendredi nilikuwa mu highway ya side ya, nilikuwa side ya east. Kwa maana sijui ilikuwa kae, nilikuwa katikati ya gari mbili na vraiment ilikuwa saa jamu ilikuwa kidogo, kila mtu iko naendesha kwa jinsi anapenda, inakuwa saa vile iko ndio movie. So kulikuwa gari ilikuwa mbele yangu, gari ilikuwa mbele yangu, ilikuwa maki kutoka linye nilikuwamo nyuma, maki mimi nilikuwa kuanzia kumina kuenda nyumangu hakukuwa jamu, maki kuanzia gari ilikuwa mbele yangu na kwenda mbele kulikuwaka jamu ya mingi. So mufaso yenye vraiment niko naendesha sijui nini what's going on, gari ilikuwa mbele yangu kastope pale pale, na vraiment kila mtu hapo nilikuwa mu 100 na yule naye alikuwa kama mu 110 kwenye aliweza stopele, sijui hata vraiment truc yenye nilifanyaka ilitoka wapi, nikajikuta maana sasa aliweza stope, nikajikuta nikatoka mulinye ilimwana, tulikuwa na distance kidogo, nilikuwa naona hata mimi na bana hapa fo mtu nishamwingia sijui sikusikia boga, nilitokaka niliangalia nyuma, kulikuwa truck ilikuwa kuside kumkono ya ilikuwa kumkono ya gauche. Mimi kutoka tu hivi na njoo tena gari kajiendelesha, maana gari kaendelea peke mwale highway kwa truck. Ni kuangalia tena nyuma nikakuta truck kingaliki distance vraiment, nilikuwa najua ilimgonga pale, nikaona tena ni mgongo wa mtu kosa itakuwa yangu me kutoka mwele linyi. Sasa mwenye alikuwa nyuma yangu, maana mwenye alikuwa ananifuata ndio akaenda akajipiga mwele gari. Sasa alijipiga vraiment mwele gari, sijui ilikuwa ishia wapi, nikataa stope menge niroka niambia endelesha tu na kutembeza me ule wa nyuma yangu ndio alikuwa pita mwele accident. Njo pale nikasema sijui namshukuru Mungu kwa hiyo, kwa juu niliweza ponyoka kabisa, niliweza ponyoka kwa juu roho ilinigongaka mpaka nikajiuliza sijui venye nilifanya vilitokea wapi, mpaka nikasema asante Mungu. Nashukuru Mungu kwa hiyo.
Amena baba. Pole sana, tunashukuru kabisa. Kona Mungu anaweza kushindia ile mtoto wetu. Mungu yuko natembea na wewe kila siku Timothée. Najua hata kuacha kabisa. Dimanche tena alituambia kisipinele mtobokea mubarabara niko natembea. Mungu tena akamshindania. Tena njoo tena alimwepusha na ajali. Antuka ni jambo la kushukuru Mungu.
Hakuna mtu anaweza sema mbone kila siku Timothée kwa nashukuru, hapana. Hata kulala na kuamka wanasema yafaa tushukuru Mungu. Wakati unakutana na mambo sawa yale, sharti tuambie Mungu wako asante Baba.
Amen. Kabisa.
Na sie vile vile tunashukuru, tunajua ya kwamba maombi tuko naombea wenzetu wenyewe waonekane pamoja na sie, Mungu yuko anayasikia.
Amen.
Tunashukuru Baba, asante. Mungu atakuacha. Jana tulisikia tulilishwa neno ya kwamba kile kemutu uko napanda ni kile atakivuna.
Kabisa.
Wakati uko natumikia Mungu kupitia gari yako, nendo unabeba watu, unawarudisha, Mungu hawezi itika ile jambo ikupate.
Amen.
Ona aliacha ule mwingine apatwe na ile shida, wewe akakuponyokesha hiyo. Iko anaona kazi uko naifanya kila siku wakati unapofika kanisani. Uko naleta watu na unawarudisha. Hawezi kubali kabisa gari itatizwe wala wewe upatwe na shida. Tunashukuru kwa ile na Mungu wetu apewe sifa kabisa. Sijue kama kuko mwingine. Ikiwa kuna mwingine anaweza ambia Mungu wake merci. Na kama hakuna basi tutamalizia hapa. Mshindi iko ananiangalia anacheka, ikiwa unajisikia kushukuru. Si hatuna shida kabisa. Tulisikia ule mtumishi alifika hapa ile siku alisema ikiwa tunajaliwa kupata kanisa ambao wanakuruhusu usimame ili ushukuru Mungu wako, nao ni jambo la kushukuru. Ni neema kabisa. Na basi kama hakuna mwingine acha tumalizie hapa, lakini na mimi naendelea kusema asante kuona niko mzima na jamaa langu lote, watoto wangu, waume wao, watoto wa watoto wangu, sie wote tuko wazima, na mume wangu, jamaa lote, kanisa mzima. Nashukuru Mungu.
Amen.
Mloko wangu ni mgonjwa, wale tunashiriki nao ndani ya maombi ndio wanajua kila siku tunamwombeaka pale, lakini nashukuru Mungu kuona Mungu angali endelea kumulamusha usiku na mchana, huko kunakucha tu kunakucha, na mimi najisikia tu kusema tena asante kwa ile, na ningali na tumaini ya mwisho, najua Mungu angali anaweza kutenda tu. Basi ni yale nafikiri tunamalizia hapo. Acha tumwache mchungaji kuombea shukrani. Karibu
Baba, tunashukuru, tunakurudishia asante kwa sababu wewe ni Baba.
Baba yetu, asante.
Tunaleta shukrani zote ambazo zimetolewa mbele yako Baba katika
Tunashukuru Baba. Na wengine wameshindwa kushimama, lakini ninajua shukrani zimo ndani ya mioyo yao.
na wale wote ambao wameshukuru kurudishia shukrani na wale ambao hawakusimama, si kwamba hawana shukrani, lakini uendelee kuwasaidia na kuwatia nguvu.
Tunashukuru kwa yale umetufanyia Baba, utushindia matatizo mbalimbali, magonjwa na maksida, na tuepusha na mitego ya kila aina.
Asante Yesu kwa sababu utaendelea kutubariki hadi tena tutapata shukrani za kuirudisha kwako kwa wiki ambayo inakuja.
Mungu tunasema asante kabisa, wewe uko Mungu,
Tunaomba tukiamini wewe ni pamoja nasi kwa utukufu na uwezo wa jina lako Yesu Kristo.
sifa zikurudilie Baba.
Amen.
Amen.
Amena. Basi tunashukuru kwa ile, tunaingia basi kwa hatua ya kumsifu Mungu wetu. Tujisikie basi furaha kama vile wametuambia hapa njo tunatoa furaha na hapa njo tunatoa amani. Vyote tunavipata ni hapa ndani ya nyumba ya Baba. Banatuambia kila kitu kinawezekana hapa. Basi tusimame tumsifu Mungu wetu kupitia sifa yako, kupitia maabudu yako. Mungu akumbuke hitaji lako. Basi karibu tumsifu Mungu wetu. Karibu waimbaji.
Nous te louons, tu es Dieu. Qui d'autre pouvons-nous louer si ce n'est pas toi? Nous te louons, tu es Dieu. Qui d'autre pouvons-nous louer si ce n'est pas toi? Oh, nous te louons, tu es Dieu. Qui d'autre pouvons-nous louer si ce n'est pas toi? Nous te louons, tu es Dieu. Qui d'autre pouvons-nous louer si ce n'est pas toi? Oh, nous te louons, tu es Dieu. Qui d'autre pouvons-nous louer si ce n'est pas toi, Jésus? Nous te louons, tu es Dieu. Qui d'autre pouvons-nous louer si ce n'est pas toi? Oh, qui soit loué, qui soit loué, Jésus. Qui soit loué, qui soit loué, Oh, louons, louons,
Les rois des rois.
Même hier, aujourd'hui, il est le même, éternel roi. Il est le même, il est le même, il est aujourd'hui, il est le même, éternel roi. Il est le même, il est le même, il est aujourd'hui, il est le même, éternel roi. Il est le même, il est le même, il est aujourd'hui, il est le même, éternel. Oh, je vais chanter pour Jésus. Il est le roi. La vie de tous les jours. Il est le roi. Sa victoire m'appartient. Désormais, avec Jésus, j'ai régné à jamais. Oh, je vais chanter pour Jésus. Il est le roi. La vie de tous les jours. Il est le roi. Sa victoire m'appartient. Avec Jésus, j'ai régné à jamais.
Asante Baba, asante Mungu wetu, tunashukuru kwa wema wako. Asante kutufanyia hivi Baba, uinuliwe Baba. Tumekuabudu jioni ya leo sababu kuabudu wewe Baba, hakuna yule tunakuabudu. Tunasema tena uinuliwe Baba. Asante Baba kwa kazi ambayo unaifanya. Kubali kubeba mizigo yetu yote, kutafuta sisi watoto wako. Oh Baba, tunakuabudu jioni ya leo ni kwa sababu Mungu wangu utuokoa, utukomboa Baba, ukatuinua Yesu wetu. Acha sifa na heshima vikurudilie tena jioni ya leo, sababu hakuna Mungu mwingine isipokuwa wewe, wewe ambaye unatuchunga usiku na mchana, unatuepusha na matatizo ya kila aina. Mkono wako tunaendelea kuona Baba, tunasema asante kabisa.
Maisha yangu nimupe nani?
Hakuna Baba mwingine isipokuwa wewe Baba, hakuna jina tunaweza liabudu isipokuwa jina lako.
Maisha yangu yote nakupa Yesu yatawale.
Unastahili kwetu Baba, unastahili. Asante Mungu wetu, unastahili Baba.
Maisha yangu nimupe nani? Maisha yangu yote nakupa Yesu yatawale. Maisha yangu nimupe nani? Maisha yangu yote
Basi tunataka sikia neno la Mungu. Tukae kimya sasa, tutulie, tukue poze, tusikie neno la Mungu sasa. Ndilo la maana kabisa, ni jambo lile lilituleta hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Asifiwe sana.
Asifiwe sana.
Tunashukuru Mungu tena kuwa mbele yake jioni ya leo. Wengi wametaka waione jioni, lakini hawakupata hii neema. Siku zote tunaingia wengi, lakini leo ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao umejaliwa kuingia, Mungu alipenda leo uingie. Amen.
Amen.
Si kwamba wengine nao hawakupenda kuingia, lakini walipenda waingie, lakini wamezuilika na mambo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi bila kupoteza muda, naona saa zetu zinaenda kabisa. Tutaangalia ndani ya kitabu cha Mathayo ya 19, sura yake ya 19 na mstari wake wa 10. Karibu kwa yule ambaye amepata, tusomee yule mstari mmoja wa 10 na wa 11. Basi tusikie inasema nini kwa yule ambaye amepata. Hakuna yule ambaye amepata. 19 mstari wake wa 10 na 11.
Mathayo sura 19 na mstari wake wa 11
Wa 10.
na mstari wake wa 10 nasema hivi: wanafunzi wakamwambia, kama mambo ya mume na mke wake yakiwa hivi, haifai kuoa. Lakini akawaambia, si watu wote wanaoweza kupokea neno hili, ila wale walioipewa. Maana
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Asifiwe sana.
Asifiwe.
Hizi ni habari za Wafarisayo. Sijue nani anaweza niambia wiki ambayo ilipita kule tulijifunzaga juu ya nini?
Wiki ya nyuma.
Kuacha kupana ma promise yenye tutatimiza. Kusema uongo, kusema maneno kwa kujipendeza.
Ya ile ni moja, lakini tulisimamiaga huko kabisa.
Ulevi. Ulevi wa maneno.
Hapana.
Yeah.
Sijue nani mwingine. Asante kwa ile kabisa, hilo liichunga. Sijue mwingine anaweza tuambia tulisimamia kunini? Ilikuwa neno kuhusu nini?
Kwa kuhusu vidole vilivyoandika kwenye ukuta wa mfalme. Yeah.
Ile ilipitaka kule.
Oh, ya kule nyuma yake.
Ndio yenye iko hapo, najua ile. Kuhusu msamaha.
Kule nyuma yake. Amen.
Si vile? Ilikuwa kuhusu msamaha. Amen.
Amen.
Tulisoma kitabu cha Mathayo sura yake ya 18 kuhusu msamaha, mstari kama 20 na ngapi pale. Na hapa ni wakati Yesu amekwisha kuongea na hao watu. Sasa hao hapa, kama unasoma kwa hii 19 na ukaanza pale kumwanzo, utakutana Wafarisayo wanakuja kumjaribu Yesu na kumuuliza kama eske mtu akaoa na kwa kosa lolote eske anaweza fukuza mke wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haiko pale ndio neno langu liko, hatuko kumfundisha ya mama, lakini nilipenda tu tukamate aka kadogo kenye Yesu anasema nini. Yesu anawaambia Neno hili, Bwana Yesu asifiwe. Aseme neno hili haliko la watu wote. Nasikia? Haliko la watu wote, lakini kwa wale ambao waliolipewa. Mungu atusaidie sana.
Amen.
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 Pale kwa alitaka teremuka kuko mambo ingine pale, lakini kama unataka kusikia hizi habari usome mzuri, utasikia kuko pale mambo ingine, wale waliolipewa na wale walijipatia na wale iko pale. Lakini neno langu aliko pale, nilikuwa nataka tu tuangalie sasa, sijue nani atatusomea kitabu cha Mezali. Mezali sura yake ya 31, na tutaanza kwa mstari wake wa 10. Tusikie wenye waliopewa lile neno ni wanani. Sijue kama wanaweza kuwa pale. Sio Baba John, kama unapata tutenda pole pole, kama unapata pale.
Yangu ni yangu.
Ya Anglia, wa Kiswahili njoo. Mezali ya Solomon sura yake ya 31 na mstari wake, aanze kwa mstari wa 10, tutenda pole pole. Yule ambaye amepata.
Soma kwa jina la Yesu. Okay, inasema hivi. Mithali ya 31 mstari wa 10 inasema hivi: mwanamke mwenye nani? No, sorry, mwema. Mwanamke mwema ni nani? Na yeye sorry.
Acha kwanza mleti some kama umepata pale.
Unaweza tuambia ni nini mu
Mwanamke
Mezani.
mwema nani anayeweza kumuona?
Proverb.
Maana bei yake inapita bei ya Marijani. Bwana Yesu asifiwe. Sijue nilitaka mtu mmoja kwa anatusomea, tuko tunatafsiri pale. Ulishapata liti. Bei ya huyu mwanamke, Biblia inasema aseme bei yake inapita bei ya Marijani. Marijani ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke mwema nani anaweza kumupata? Bei iko na bei kupita Marijani. Marijani angelikuwa hapa, au kama mimi ndio Marijani leo ningelikatala jina Marijani kwa sababu kumepatikana mwiko na bei kunishinda. Bwana Yesu asifiwe. Aseme bei yake inapita bei ya Marijani. Huyu mwanamke mwema. Leti kama umepata, endelea sasa. Hayapatafuta tu. Aha. 11. Oh, nachelewa sana.
Moyo wa mume wake unamwamini,
Moyo wa mume wake unamwamini. Endelea.
naye hatakosa kupata faida.
Naye atafanya nini?
Hatakosa kupata faida.
Hatakosa kupata faida. Kwa nani? Kwa mke wake. Si vile? Endelea.
Anamtendea mema wala si mabaya
Anamtendea mema wala si mabaya. Twende.
siku zote za maisha yake.
Siku zote za maisha yake. Twende.
Anatafuta sufa na kitani.
Anatafuta sufa ya kitani. Maana ni kama vile vazi ya valeur.
Na kufanya kazi yake ya mikono kwa moyo tayari.
Yeye ni kama merikebu za biashara.
Yeye ni kama merikebu. Merikebu tunaijua ni kama bato yenye inaleta biashara wapi? Munyumba yake. Tunaendelea.
Analeta chakula chake toka mbali.
Analeta chakula chake kutoka mbali.
Anaamka ungali usiku
Endelea, maliza pale, ungali usiku.
na kuwapa watu wa nyumba yake chakula
Anaamuka ungali usiku na kupatia watu wa nyumba yake nini? Chakula,
na vijakazi wake sehemu zao.
na vijakazi wake sehemu zao. Acha kwa pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke mwema aseme nani njo anaweza akamupata? Aseme yeye iko na bei kali kuliko bei ya Marijani, na mume wake anamwamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anafanya kazi. Kama unasoma habari za huyu mwanamke utakutana, kama unasoma ile kitabu kyote unafikia pale kumwisho, utakutana kazi za huyu mwanamke iko anafanya ndani ya nyumba yake. Aseme analamuka asubuhi kwenda kufanyizia wa nyumba yake chakula. Kanisa, huyu mwanamke ni mwanamke gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mwanamke ni mwanamke gani? Yesu huku mbele anasema wale ambao waliopewa lile neno, wale ndio wenye batalivumilia, wataendelea nalo hadi batafikia mwisho. Lakini kwa wale ambao hawakupewaka lile neno, kila siku ni probleme, kila siku ni probleme. Huyu mwanamke ni wewe na mie. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa inasema tuko bibi harusi, si vile? Na bwana harusi ni nani? Ni Yesu. Tunangojea siku moja kwenda kufanya harusi na bwana harusi. Sasa kazi za huyu mwanamke njo kazi ya kanisa. Kama wanasema analamuka asubuhi kutafutia watoto wake chakula, mama Tanzania sisi atasema si kawaida tu, sisi tunapanda chakula kwa watoto wetu, lakini haiko njoo ile natuma analamukia asubuhi. Analamuka asubuhi kupiga magoti kuombea jamaa yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajua kugawia watoto wake ama wa nyumba yake chakula. Anajua kupatia watoto wake ama wa nyumba yake mafundisho yenye itawasaidia kule mbele. Mungu atusaidie sana. Anajua vile vile kupatia na wanani, aseme na vijakazi wake kwa wakati yao. Kuko wakati unaweza pana chakula munyumba yako na wafanyakazi wako nao watafanya nini? Watakula pamoja na watoto wako? Banakulia pamoja. Batoto ya munyumba na watoto na wafanyakazi wanakulia pamoja? Hapana. Wanakula kwanza ni banani?
Watoto wa nyumba.
Ha? Batoto ya munyumba. Kisha nyuma ya pale wafanyakazi wanafanya nini? Banakuya nabo kupata yabo kwa wakati yabo. Mungu atusaidie sana. Kazi za huyu mwanamke ni kubwa, na ndio maana anakuwa na bei kuliko bei ya Marie Jeanne. Huyu Marie Jeanne sasa naye ni nani? Sasa nilitafakari nikaangalia, saa zingine huyu Marie Jeanne ni huyu mwenye alikuwa na ahadi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unamjua alikuwa na ahadi na Mungu?
Unamjua mwenye iko na ahadi na Mungu mpaka leo inatembea? Mwana wa Israeli alikuwa na bei mbele za Mungu, lakini kwa sababu wokovu ilifika kaikatala. Sasa wewe Mkristu mwenye unatembea, unajua wajibu yako ya Ukristu wako, unajua wapi uko natoka na uko naenda wapi, uko natengeneza nini kwa sababu ya safari yako, uko na bei kali kuliko wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu anasema seme, anaambia Petro aseme aseme mutahukumu kabila 12 za wana wa nani? Wa Israeli. Mkristo ambaye hajue valere ya Ukristo wake, huyu Mkristo hafai. Bwana Yesu asifiwe. Jua wakati inafika, aseme kama unateremka kule juu mtakutana na, anaenda na kushamba, anaenda kushamba, anajua akauza shamba ya bei kali, anajua kwenda kulima, anapanda shamba ya mizabibu. Kama unasoma zile habari utakutana kazi za huyu mwanamke zenye anafanya ndani ya hema, ndani ya nyumba yake. Leo unakutana kanisa linashindwa kufanya ile wajibu yake, na njoo unakutana kazi ya Mungu iko inatembea kama haina valere mudunia. Ama we Mkristu, valere yako mupagani haione, kwa sababu we peke hautumike ile kazi zinafaa zenye zilikutuma unaitwa Mkristu, hauzitumike sawa jinsi inafaa. Mungu atusaidie sana. Kulamka asubuhi kwa Mkristo anatoka mukitanda, hana hata mawazo ya kusema nimshukuru Mungu kwa sababu Mungu ameniamsha. Ile haiko kwa Mkristo wa leo. Lakini mawazo ya Mkristo wa leo iko na waza nilamuke, programu nini tufanye kazi. Ndio yenye iko anaangalia. Mtu Mkristo tunadhani kama ile kazi ya mikono inashinda maombi yenye ungeliomba valere, ijapokuwa maombi yenye ungeliomba ndio iko na valere kushinda ile kazi ya mikono, kwa sababu ile maombi yenye ungeliomba inakutangulia kukufungulia njia na kukupitisha kwenye haungelipita. Ile maombi yenye ungeliomba. Mungu atusaidie sana. Maombi yenye ungeliomba mbele utoke mnyumba yako itasaidia jamaa yako kokote kule kwenye uko naenda, kwenye wiko wanatembea, kwenye wewe hautafika, ayo itafika pale. Njoo huyu mwanamke kazi yake sema, analamuka asubuhi, anaenda tengeneza chakula, anagawia watoto jamaa yake kabla yeye hayaondoka. Analamukia asubuhi, ingali usiku, anapiga magoti, anaanza ombea watoto yake, anaanza ombea wa nyumba yake, anaanza ombea wafanyakazi yake. Kila mtu anamgawia chakula yake kwa wakati yake, na atakapomaliza anaenda fanya mambo ingine. Mungu atusaidie sana. Huyu ndio mwenye Yesu anaonesha pale, anasema neno hili, hili neno liko na wenye nalo, mwenye haiko mwenye nalo hataweza kuendelea mbele ndani ya kuvumilia ama kupigana vita na vya imani. Mungu atusaidie sana. Aseme huyu mwanamke iko kama merikebu ya biashara yenye merikebu ya biashara inake chini pale anasema aseme anatosha chakula yake mbali na kuileta. Chakula kuitosha mbali na kuileta ni imani. Mungu atusaidie. Wakati unatumikia Mungu na unasimamisha imani, imani yako inaweza kutosha chakula kule kwenye hakikukua chako kinakuya chako. Kazi yenye haikukua yako, imani yako inaweza ikaikokota ile kazi inakuwa yako, kwa sababu kisha maombi unatia imani na unasema mi naenda.
Mungu atusaidie sana. Na wakati unaenda ukiwa ndani ya imani yenye haikukuwa yako, ndio inakuwa yako. Kuko wakati mupagani ama bapagani banaweza kukuita mchawi Mkristo, ijapokuwa tangu huko hauyakusaka dawa, tangu huko haujui habari ya dawa, lakini unakuwa mchawi kwa sababu gani? Kwa sababu tukamate mfano ya Esther. Esther alikuwa mtu bure vile, dada bure ndani ya quartier pamoja na wadada wengine. Muyomba yake alikuwa zamu mwenye iko anachunga mulango ya kwa mwami. Sasa huyu dada siku moya Mungu, kwa sababu huyu dada ijapokuwa alikuwa mtu bure, lakini alikuwa mtu mwanaishi nini? Maombi. Na wakati alikuwa anaishi maombi, nadhani ndani yake alijua siku moja tu hii maisha ya upangaji itaishaka. Na ikafika siku Mungu akamkumbuka. Mungu atusaidie sana. Akamkumbuka. Kumkumbuka ikuwaka wakati Mungu anakumbuka mtu, anaendaga tia kiburi mwenye angelifanya kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu wanasema aseme huyu ya mfalme alikuwa mtu wa kiburi. Saa zingine hakuwa hata mtu wa kiburi, lakini kwa sababu Mungu anataka tu kunyang'anyia wake, anamtana ni kiburi. Mfalme anamuita huyu mama, anakatala kwenda kwa mfalme. Watu wa mfalme wanasema nini? Huyu bibi hastahili kuwa bibi ya mfalme. Kwa sababu gani? Amezarau mfalme. Mungu atusaidie sana. Ule mama akamtosha mu nyumba. Sasa alimtosha mu nyumba, ikafika wakati wanasema sasa mfalme, tunataka uoe mwingine mama mwenye ataongoza nchi. Kulikuwa watoto wa ministre, kwa watoto ya wa gouverneur, kulikuwa watoto ya kila mtu kumaisha yake. Lakini sasa yeye yuko anapita mbele ya mfalme, haikukuwa nafasi yao ile. Imani yenye muyomba ya Esther alikuwa nayo, akamwambia na wewe vala tu bule bumabichakara wenye uko nao, bule bumafuta wa sijui kuna kwa mafuta inanukaka mzuri na kwa mwingine inanukaka mubasi vile. Bwana Yesu asifiwe. Hii ya bei ya ovyo ovyo yenye haina valeur. Akose ndio muyomba alikuwa no basi zamu tena muinchi ya watu, muinchi ya utumwa iko na nini? Lakini akaangalia, ijapokuwa kama sina kitu, lakini niko na huyu mtoto wa dada yangu, ijapokuwa anachakaa na manguo zake zinachakaa, lakini ninajua kuko nani? Kuko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uende na wewe kule pamoja na wale wasichana wengine wa maministre, wenda Mungu anaweza akakuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alifika kule, nani alipita? Nani alipita? Mungu atusaidie sana. Wote walipita mbele. Unaona walipitishaka Esther mbele. Nani anapitisha masikini mbele? Nani? Hapana. Kila mtu yuko anapigania mtoto wake. Haiko ile baba John. Kila mtu yuko anapigania mtoto wake. Mimi niko ministre, kisha wewe uko zamu. Nenda ambia ule mama yuko anabakulisha kule, ambia upitisha kwanza wangu mbele. Ah, si vile. Si tuko na connection na ule mama. Wangu akapita utakuwa hivi. Haiko ndio vile dunia iko. Ndio vile dunia inatembea. Wangu akapita utakuwa hivi. Wangu akapita ndakupa hiki. Wangu kulikuwa mama alikuwa anawachunga pale, yuko anawalisha ndio watakuwa pita kwa mfalme. Lakini sasa Esther alikuwa na nani wa kumsemea? Zamu atakuwa kumwambia. Mungu atusaidie sana. Imani. Huyu mama seme chakula yake kinatoka wapi? Mbali, kinafika kwake kwa sababu ameomba, na kisha maombi yake anatia imani ya kwamba imani itabomola milima. Mungu atusaidie sana. Esther wakati iko batoto ya ministre wanapita, mfalme saa zingine iko anaona hakuna kitu pale, iko anaona hakuna. Esther sasa alitokea tu, nadhani ilikuwa kushangaa mwingine mzima. Na hawa wa ministre na hawa ba generale na banani ba musika ba generale ba colonel ba nani ba mungini walita sasa myomba Esther nani? Haiko mchao. Haiko mchao.
Kuko wakati wanaweza kukuita mchawi kwa sababu Mungu anatenda. Sasa na wewe ukasikia ile unanungunika, sema bananiita hivi, acha wakuite vile kwa sababu Mungu alifanya. Alitenda. Mungu atusaidie sana. Mtu mwenye yuko yulu ya wachawi nani atamgusa? Hakuna. Bote wanafanya mauchawi yao yote, lakini wewe uko yulu yayo, nani atakugusa? Esther alikuwa yulu yayo na sherti yeye ndio mwenye apite pale. Sasa hawa wengine wapagani, kila mtu atakuwa na habari ya kuongea na wazi ile mwingine, wakati ile ilikuwa ni habari ziko communication ziko zinapita, yeye wanaomba alipita mtoto ya ule zamu, mfalme mzima anaoa mtoto wa nani? Wa zamu, si vile? Hayo ndio habari zilitembea mwingine zile, lakini alishakuwa nani? Alishakuwa malkia, hakuna atamtosha tena pale. Mungu atusaidie sana. Jo, kwa maana mama au dada au kaka mwenye uko hapa, tumika kazi yako na uikamate oserie. Kama ni saa, tembea kusaa. Kama umeamuka, piga magoti, haitachubuka. Mungu atusaidie sana, haitachubuka. Ingekuwa magoti nachubukaga kama bakarani wa kwetu walishaisha miguru, analamkaka zua nenda sukuma sharete na miguru chini, miaka na miaka inapita, siona ile ngozi inatoka, iko tu pale. Mungu atusaidie sana. Na wewe kama unapiga magoti kwa kutafuta maisha yako endelee mbele, au yakosea, piga magoti. Kuko unakutana Muislamu hapo kulisha chubuka, si vile kulisha kuwa noir, lakini sisi tunajua kama magoti yetu hapa inaangara. Nadhani Mungu atakufikisha kukenye huko natafuta na huko nakamata, huko nakamata, huko navikamata muza. Hapana. Shetani uzenesi analala, halali. Jo, utalia, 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 utalia kwa sababu hukuikamata serie, habifike, japokuwa ni vyako vingelifika. Na venye havikukuwa vyako unaweza vinyang'anya kama ulikamata serie. Mungu atusaidie sana. Sijui kama Esther alikuwa wa special kusudi akamate ile fasi, hapana. Au alikuwa anapendeza kushinda wale wafie wenye biko na mavazi ya bei kali, wenye biko na viatu ya bei kali, wenye walikuwa walishavala kabisa, walishapakala. Hapana, hawakuwa anapendeza kushinda. Yesu alikuwa anapendeza kuwashinda. Lakini kwa sababu kulikuwa mwenye anamsimamia, mwenye haonekani na macho ya watu, ule ndio alipita pale. Na waza alikuwa wa mwisho mwisho. Kwa wakati wote wameshaisha, njoo sasa ule na anapokea. Mungu atusaidie sana. Kama vile Daudi alichaguliwaka, bandugu yake wakunenepa, benye biko na nguvu, banaisha pita wote. Mpaka baba anasema mbona sina tena mwingine mtoto. Nabii na anawaza saa zingine Mungu alisema uongo mara hiyo. Maana Mungu aliniambia uongo, haiko Mungu ndio alisema. Sio nilikuwa pale. Ya, baba anasema sina tena mwingine mtoto. Nabii na anawaza manake hapa mimi natapata haya mbele ya mzee. Kisha anamuuliza hakuna kengine, hakuna mwingine. Asema kuna wakia kamoya kaiko kanachunga kondoo kule pori kabulebule. Asema ni mkalete tuna. Sasa alifika pale. Asema pakala ule mafuta. Mungu atusaidie sana. Moyo wa Daudi kuwa mbele ya Mungu japokuwa alikuwa anachunga kondoo. Mungu atusaidie. Moyo wako unaamuka ukiwa mbele za Mungu. Moyo wako ushinde uko mbele za Mungu. Moyo wako uingie mkazi za mikono uko mbele za Mungu. Uangalie kama Mungu hatakutendea venye unalia kutendewa. Mungu atusaidie sana. Jua kazi yako. Kama niko mwimbaji, jua saa ya kuimba imeenea. Kama uko mwombaji, jua saa ya kuomba imeenea. Kama uko mhubiri, jua saa ya kuhubiri imeenea. Kama uko mfanyakazi mbalimbali ndani ya kanisa, jua saa imeenea. Kwenda fanya ile kazi kwa uaminifu. Unasikia yule mama sema anafanya kazi ya mikono yake kwa uaminifu. Mume wake aseme anamwamini. Huyu mume ni nani? Yesu anakuamini kwa wakati unatumika kwa uaminifu mbele zake, na Yesu anakuamini, na Yesu akakuamini, hakuna litakuwa juu yako. Mungu atusaidie sana.
Jua muda, jua wakati ya kufanya kazi. Na ile wakati unafanya kazi usione kama unapoteza, lakini jua kwamba niko nakwenda, yangu iko inakuja na saa yangu itafika, watu watashangaa. Mungu atusaidie sana. Ya Mungu ikafika ni kushangaza tu, kila mtu anakiaka anashangaa, na ule naye kumbe anaweza fikia pale, si vile pale walikuwa wanazania biko balishaendelea, banakuwa mkutano ulishawatangulia, banasema kabisa kabisa Mungu mwenye huyo anatumikiaka ni Mungu. Na bengine kati yao banakamata decision ya kukufuata. Ile ndio Mungu anataka kwa maisha ya mwanadamu. Mungu atusaidie sana. Watu wanaangalia matendo yako, kisha wanaangalia kenye Mungu amekutendea, banasema huyu mtu alikuwa hivi, alikuwa hivi, lakini alitembea hivi, malgre kulikuwa hivi na alitembea hivi. Acha na sisi tushanje. Saa zingine na sisi Mungu atatutendea. Kupitia wewe wanabadilika, na wakati kupitia wewe wanabadilika, maana yake unajua kama wewe mbinguni unaongezewa, kwa sababu matendo yako inaendelea kuokoa wenye walibakia nyuma yako. Mungu atusaidie sana. Ndio nasikia Biblia inasema wa mwisho anaendaka kuwa wa kwanza. Usione wa mwisho anaweza kuwa wa kwanza kwa wakati ya kusimama mbele za Mungu. Hapana. Wakati alisimama mbele za Mungu, anawaacha mkimbie. Nyie mnakimbia mnadhani mtamtangulia, lakini mtakuja kukutana yeye ndio alishawatangulia, kwa sababu alijua nafasi yenye ataikala. Marta na Maria, Yesu anafika kwao, huyu mkubwa anakamata chakula, anaingia masahani, mumachungu, anapiga, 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 kazi inakuwa mingi. Anarudilia Yesu, anamwambia Yesu, siwaambie huyu akuye kunisaidia. Mbona mnawakia tu naye pale, mko mnaongea tu pale, na mie kazi za mafiga ziko zinanivunja. Yesu anawajibu, anamjibu, anamwambia nini? Aseme huyu abakie hapa kwa sababu yeye amechagua fungo nzuri. Mungu atusaidie sana. Kutumika haiko mbaya. Kutumika haiko mbaya. Hata hapa wanasema anatumika kazi ya mikono yake, ndio hatupasoma. Muda iko mfupi. Tungelipa kama unasoma ile utasikia seme anatumika kazi ya mikono yake, anakula nguvu ya mikono yake. Lakini sikukataze kupiga magoti. Lamuka asubuhi, piga magoti. Kama unajua saa ya kuomba imeenea, wende omba. Bwana wenzetu saa sita ikienea masomo na kutana ni vita. Mungu atuhurumie we. Wenzetu mu masomo ni vita na walimu. Wanasema seme saa ya maombi nayo ni saa ngapi? Na sisi tunawaita wale ni wanani? Ni Wakristo. Eh? Sio mtu mmoja alisema sasa wakafanya hivi. Unajua ule mwalifanyaga hivi siku moja hapo. Mungu atusaidie sana. Lakini saa ngapi? Ikaere. Mimi nakwambia hata tulikuwa tuko tunaandika tuangalia wanatupa umabiki pale, kila mtu ananyanguka anaenda. Anaenda wapi? Sasa anaenda kunawa na kisha aombe. Mungu atusaidie sana. Kama dakika 10 au 15 anarudia tena, anajua kama amemaliza kujitakasa. Lakini kinanishangazaga ametoka kuomba tena mu masomo ndio anaanza leta tena fujo na mwalimu tena, unasikia wanaanza tombokeana mu. Mungu atusaidie sana. Wewe unamaliza kuomba sai pale sasa unyenyekee, uchunge maombi yako tena unakuwa makali. Mwache fujo wewe tena njoko klasi inakuwa na lugha moja. Mungu atusaidie sana. Tulikia jifunza Anglais tunakuwa na ingine lugha ya pembeni yenye iko tofauti na Anglais. Sasa inasumbua mwalimu kila saa. Jua ile jua Mkristo, jua saa yako. Kama ndakuwa nalamuka saa moja ni saa moja. Unajua saa yangu ya saa moja mimi napigaga magoti dakika 5. Unapiga magoti dakika 5. Naambia Mungu, nimeamka, nikumbuke, kumbuka kazi ya mikono yangu, kumbuka njia zangu, kumbuka ndugu zangu, kumbuka jamaa, kumbuka kanisa langu.
Unamaliza unaenda muvyako. Ulishawapakulia chakula tayari, unawapatia chakula, kila mtu amekula. Mungu atusaidie sana. Njoo huyu mwanamke si asubuhi analamukia anaenda kutafuta chakula ya kupatia nyumba yake. Magoti anaombea ba nyumba yake. Sasa wakati ataenda mwingine tayari alishaacha chakula. Accident ilifanyika kwa ndugu yako, ile chakula ulimupatie na msaidie hatafanya ile accident. Magumu ilikuwa inatayarishiwa kujamaa yako, ile magumu ulishaanza chakula haitafanyika. Na kuko kama inakuwa inaweza kuya kwa sababu inatafuta kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuko shida ingine inaweza kuya, sisi tunalia, lakini kumbe Mungu yuko anatafuta aongeze kingine kwa maisha ya mtu. Njoo nakutana inakuwa tu kipindi kinakuya, kinapika, unapigana na kile kipindi, kitu kia ufanye kisikuangushe, lakini ukivuke. So utafika mwisho kile kipindi unakutana, oh, kumbe nilikuwa siauza limousine, sasa Mungu alikuwa anataka nitumikie limousine hapa. Unaitumikia nayo unaangalia unaipata muimani. Mungu atusaidie sana. Ona huyu zamu, siwe kama alibakia zamu nyuma ya pale. Mungu atusaidie sana. Wakati dadake amekuwa malikia, siwe kama alibakia tena zamu. Kwa sababu ya nini? Alitumainia Mungu. Kama unatumainia Mungu, kila kitu kiko mikono ya Mungu. Sawa sawa, nilisikia nyimbo inaimbiwa hapa ya Francais. Kila kitu kiko, amani iko mikono ya Mungu, baraka ziko mikono ya Mungu, vyovyote uko unatafuta dunia viko mikono ya Mungu, lakini jua muda. Mungu atusaidie na Mungu atubariki. Amen. Tusimame tuombe Mungu. Baba, tunakushukuru, tunakurudishia asante. Umetupatia neema ya kuwa mbele zako jioni ya leo. Tunaleta sifa na shukrani kwa kuwa uko mwema. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni mtawala tena mfalme kwa ajili yetu. Tunakuita jioni ya leo utusaidie, utuwezeshe Baba, tupate kujua muda ya kufanya kila kazi. Kazi Bwana ndio ambazo unatuomba tufanye ili na wewe upate kutuamini. Kama mama huyu mume wake amemwamini kwa sababu anajua ya kwamba anafanya kazi kwa wakati ambao unafaa. Nasi tupatie Bwana muda wa kufanya kazi kwa wakati ambao unafaa. Utupatie kushinda vya dunia, bali tupate kusonga mbele hadi utakaporudi utukute tuko tunakungoja. Baba, saidia kanisa lako, wezesha ili kanisa lako, chunga ili kanisa lako, tunza ili kanisa lako, okoa ili kanisa lako, uliponye Mungu wa Israeli, ulipatie nguvu kuendelea mbele hadi utakaporudi utukute tuko tunakungojea. Asante Yesu, maana hutatupungukia, lakini uwezo wako utakuwa juu yetu tangu sasa hadi milele. Amen.